Yesu ametupa nafasi hiyo. Kanisa likikosa nafasi ya kufundishika, ni ngumu sana tupate wanafunzi strong. Yesu kile ambacho anafanya, alikuwa na umati mkubwa, lakini akafika point akaona hapana, siwezi kulisimamisha kanisa hivyo. Ikabidi atafute kundi ambalo linaweza msikiliza, akakaa nalo sana. Alimaliza kuhubiri, akaenda na kundi lake wanaitwa 12 disciples. Akakaa na wanafunzi 12. Ikafika point hata wale 12 wengine hawashiki mambo, hawaelewi, wanaona kama ni kusumbua. Basi akawaacha, akakata kundi la watu watatu. Maandiko yanasema alipanda kwa milima, akapanda na wao. Sasa anaenda anaomba, anaomba lisali moja, anakuja anawaangalia, mumelala, si mnatakana kuwa mnaomba. Wanaamka tena, ndio wako na mausingizi, lakini wako na passion. Kuna masaa ambapo moyo unataka lakini mwili ni mdhaifu, inaruhusiwa, it's normal. Unasikia kabisa mimi napenda, lakini sasa nayo roho inataka kabisa, lakini mwili umechoka. Lakini wakati unatia moyo, unatia bidii, so anawapata wamelala, anawaambia hapana, amka, huwezi kesha na mimi hata lisali moja tu. Aliwa train for 3.5 years, serious training, Monday to Monday, Sunday to Sunday, Friday to Friday. Yani alikuwa na wao week after week, month after month. Basi alipokuwa anaondoka akamuita Peter, kwa sababu katikati ya graduation kuna watu wanaitwa first class, kuna second class, si ni kweli? So first class ule aliongoza number 1 kwa hiyo darasa ya watu 12 alikuwa anaitwa Peter. That is why kabla Yesu hajamuamini alimuuliza swali. Na sasa tumefika hapa na watu wanasemanga huyu ni nani huyu? Basi hao wengine wakasema, unajua wanasemanga ni nabii, wanasemanga ni Elijah, wanasemanga ni Musa. Oh, sasa na nyinyi mnasemanga mimi ni nani? Peter akasema, unajua wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliposikia hivyo akaona mwanafunzi aliyepita test, akamwambia Peter, hiyo haijafunuliwa kwako by flesh and blood, lakini ni Roho wa Mungu amekufunulia. Na kwa sababu amekufunulia Peter, nitalijenga kanisa juu yako. Anasema you are called Peter the rock, I will build my church. Naye shetani akija huwa akamati tu wa wokovu, hapana, anakamatanga trained people, wale watu ambao wako na stamina, au ndio shetani huwa anataka, maana anajuanga ni pila. Nisikilize, hata hii nyumba wakati imejengwa kuna kitu kinaitwa hii column ni muhimu sana. Hii column ni muhimu sana. Saa hizi ukifanya makosa uangushe hii column na uangushe ile column mbili, hii nyumba yote iko at risk. Tunaruhusiwa kuto kuingia kwa hiyo nyumba, maana anytime inaweza poromoka. Lakini tukikupata unabomoa hii ukuta, hatuwezi kuwa na shida. Ano, tutaabudu tu, kwa sababu hii ukuta haisapoti nyumba. Tukikupata saa hizi unatamba na ita, hatuna shida. Lakini tukikupata unatamba na hizi column, tutateta, utaona vile napiga kelele, kwa sababu una risk kuangusha nyumba. Nayo pia spiritually wanaelewa kuna watu ambao mtu wa Mungu wamekubali kufundishika, au ndio watu ambao wanaweza aminiwa na kitu kinaitwa majukumu, wakabeba responsibilities. Naye shetani anaelewa, akitaka kukamata a family akamatangi mtu yeyote ambaye ni yeyote, hapana, wanakamatanga mtu anaitwa star carrier, mtu anabeba nyota ya hiyo jamii. So akisha kamatika huyo mmoja, jamii nzima imezama. Mtu wa Mungu, si kila mtu anaweza kutana na vita fulani, hapana. Huwa tunakutana na vita tofauti kulingana na ni nini umebeba. Sasa disciples, kitu cha kwanza Mungu anakuruhusu you become a follower. Katika followership ndipo huwa tunasema imitators. Imitators. Kitambo nilifundishwa kitu na one of the person ambaye miaka yake imeenda. Kila mtoto, hata including wewe, ile lugha unaongeanga uliikopi kwanza kwa mama yako. You copy it first, inaitwa mother ba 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 ma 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 ma.
Your mother anakutrain. Ikafika point hutaki kutembea, unakwama na vitu, anakushika anakutoa kwa stool, maana unazunguka na stool peke yake, anashindwa na huyu naye atatembea siku gani? Sasa anatoa stool, anakuambia shika mikono yangu, unashika, unajaribu kusimamisha, kisha anakuacha, anakuambia kama saa hizo unateta, unasikia kama utaanguka, lakini unapiga hatua tena unaanguka, anakuamsha until sasa saizi unaongeanga Kikuyu fluently ama lugha ya kwenu fluently. Saizi unatembeanga bila kushikiliwa, kwa sababu kuna kitu ambacho ulifundishika, uliangalia. Pia Mungu anatamani kuona mtu ambaye ako tayari kufundishika ili aweze kufanyika vile Mungu anavyotaka. Mtu wa Mungu, wakati kanisa litakosa darasa la mafundisho, ni ngumu sana kuinua kizazi ambacho kiko na stamina kwa sababu ya kufanya mambo makuu. Nisikilize, wanafunzi, these are the people ambao wanaweza wakaaminika na majukumu. Students akisha graduate anaweza akafundisha mwingine, anaweza akasaidia mwingine. Sikilize, hakuna kitu kibaya kama upiganange na kitu ambacho huelewi, lakini ukishafahamu kitu is easier. Now, kitu cha kwanza Yesu anaangalia, anatupa kitu kinaitwa followership. Matthew 4:19. In discipleship, kitu cha kwanza ni lazima tuwe subjective katika kitu kinaitwa kufuata. Followership. Akawaambia nifuateni. That is the first thing ambayo mwanafunzi yeyote mahali popote na wakati wowote atatamani kufanyika anavyotaka Yesu, nifuateni. Basi katikati ya kufuata, mwisho wote anasema nami nitawafanya kuwa. Sasa hawezi akakufanya kuwa mfanyibiashara mzuri kama hawezi ukakubali kukuwa subjective kwa kufuata. Hawezi akakufanya ukawa mtoto mzuri, somebody that is good. Followership is the key. Na ndio sababu utaangalia hata Yesu mwenyewe anasema ile mambo ninafanya nimemuona kwa baba yangu. John 5:19. What I'm doing is what I've seen from my father. Amefuata baba yake mpaka amekopi vile baba yake anafanya. Nowadays tuko na watu wanapenda kumimiki watu. Kumimiki ni kuongea lugha, unajifanya unataka kuongea lugha kama yake. That is mimicking. Hiyo hainanga heshima. Lakini unaweza taka kufanya kitu ambacho I have one of my son ananiambianga, ninasikianga vizuri ukianza kuombea watu sana. Maana hivyo unafanyanga, nasikianga vizuri kufanya hivyo. Nasikia vizuri. Basi reason nikamwachia ibada. I was very happy. Very happy. Lakini anapenda, anataka. Nisikilize. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Mwanafunzi mzuri ambaye amekubali kuwa subjective katika mafundisho atamwangalia kuhani wake anafanyanga nini. Na ndio sababu Peter akasema imitate me, nifuateni ninavyomfuata Kristo. The major thing ni kwamba je, we unajua Kristo? Sasa huyo ambaye unamjua, you pursue, you follow. Anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Sasa huwezi ukafika level kama hii kama hauko tayari kufundishika. Hapana. Hawezi fika level ya kutenda vile ambavyo kuhani wako hufanya ama vile ambavyo Mungu anavyotaka pasipo kukua na pursuing, kufuata. Mwana hawezi akafanya lolote asipokuwa ameliona kwa Baba. Hawezi akalitenda neno lolote isipokuwa yale Baba anafanya. Now, Second Chronicles 26 verse 5. This is our anthem in this ministry now. When we talk about discipleship, this is now part of the son that we look in ministry. There is a stamina ameweka kwa Mungu mpaka inabidi become our role model. Kimbia kidogo, Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 26 verse 5. Angalia huyu kijana ambaye ni mdogo, ana miaka 16, lakini akatambua. Come on. Thank you. Naomba huu mstari tusome na wewe. Huyu ni mtoto ako na miaka 16. Ukiangalia verse 3 ana miaka 16. But tuangalie verse 5. 1 2 3 go church. Akajitiania Amtafute Mungu. Wonderful. Simona kusoma kwako kuna kuanga na break. Sasa pia ndio unawekanga break katika maisha. Wakati unaenda, juzi gari langu limekuwa na hiyo shida. Naenda linajiwekea break lenyewe ka. Nasikia limeniwekea hand brake kwa limeniletea hand brake. Gari haiendi. Ah, ni nini mbaya na hii? Nikaita fundi. Akaangalia nika kitu kadogo. Akaniambia walitengeneza hawakuweka fuse fulani. Ah, nikasikia vibaya, imenikula pesa mingi sana. Sasa pia unaikanga maisha yako break. Sasa unaona vile inakukula sana, inakukula sana. Haya, toa break twende. 1 2 3 go. Aha. Katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Huyu ni kijana mdogo akatambua kuna mambo ambayo babangu hajaweza, kuna mambo ambayo ninataka katika maisha, but mimi peke yangu sijui, lakini kuna mtu anaitwa kuhani ako na vision hiyo. Maandiko inasema akaamua, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Akamfundisha, mwanangu, amka. Nisikilize, kujua sauti ya Mungu ni ngumu sana. Samuel, Samuel, Samuel. Akaamka, kaenda wapi? Alienda wapi? Alienda kwa Eli. Akamwambia, mzee, nimesikia kama umeniita. Mzee akamwambia, sijakuita, ninalala. Rudi ukalale mwanangu. Akiwa amerudi kulala kausingizi saa hizi, unajua utakangi kusumbuka, especially kama kunanyesha kidogo, unasikia kausingizi ni tamu sana. Akarudi tena akajiwekelea. Akijiwekelea akasikia sauti, aina baba naye si nimeenda, akaniambia Janita, hebu niende nikaone mzee. Mzee ni nini? No, sijakuita, lakini raundi hii ukisikia sauti sema, e Bwana, zungumza, mtumishi wako anasikiliza. Nisikilize, hapo ndipo Samueli alianza kujua sauti ya Mungu. Wakati unakuwa subjective katika mafundisho ya huyo kuhani ambaye unamfuata, sauti ya Mungu huwa ina tend ku resemble the person that teaches you more. That teaches you more. Sauti ya Mungu huwa ina tend kufanana. Nenda sasa ulale. Lakini hapo, kuanzia hapo ndipo Samueli akawa anasikia sauti ya Mungu sasa. Akajua, oh, kumbe anaongeanga hivi. Kumbe anafanyanga mambo hivi. Pastor, Mungu anaongeanga vipi? Basi lazima kwanza ukubali kufundishika, you grow. Utamsikia tu. Anatamani sana Mungu uwe na kitu kinaitwa kukua. Utaelewa mtu wa Mungu katika maisha, if you don't get subjective to the growth, kunakuwa na shida. Maisha ya mtu yako na pillars mbili. Nipatie Genesis. Can I get Genesis? Nipe Psalms 33 verse 6 before I look Genesis 1. Maisha ya mwanadamu yako na pillars mbili ambazo lazima uzipatie umanani sana. Psalms 33 verse 6, my brother. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Picha unaikuta pale number 1, tunakuta kitu kinaitwa neno la Bwana, mbingu zikafanyika. Na kitu cha pili tunaona kitu kinaitwa pumzi ya kinywa chake. Maisha ya mwanadamu yako na pillars mbili. One is the word and number two ni spirit. Pillars mbili ambazo ukikataa katika maisha yako hautafanyika alivyotaka Mungu, hautafikisha makusudi na malengo ya Mungu. Pillars mbili. Number 1 inaitwa neno la Mungu. Number 2 anaitwa Roho Mtakatifu. Mbingu, neno la Bwana, mbingu zikafanyika, jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Anaongea mbingu kwa sababu huu bado ni nchi, ni udongo, lakini huu udongo ndio upate pumzi ya kuishi, ilihitaji pumzi ya kinywa chake kaishi. Lakini haya mambo mengine yote, na kuwe miti, na kuwe mimea, mimea ya aina yote ikachipuka, na kuwe ng'ombe, ng'ombe za aina yote, bodhi za nyumbani na za nyikani, na kuwe swara, Basi zote zikawa in creation. Lakini kuna kitu kinaitwa pumzi ya Mungu. Sasa katika kingdom yoyote lazima ujijenge katika roho wake. Every kingdom has his own spirit. So wakati umeamua kuja kwa Mungu na umeamua kumfuata Mungu, lazima ujijenge katika roho wake. You must build your life in the salvation. Nisikilize. Kuamini kwako, kukiri kwako huwa kuna kuruhusu kupata wokovu. Kuamini kwako. Na yeye aaminie ataokolewa. Basi kuamini kwako kuna kuruhusu kupata wokovu. Nisikilize, lakini kukua kwako kunategemea na vile utatembea na roho wa ufalme huo. Any kingdom has a spirit. So kutembea kwako na huyo roho wa ufalme huo atakusaidia sana. Either utakuwa strong ama utakuwa weak. Now nataka kuangalia jinsi ya kujijenga katika roho wa Mungu. Mtu wa Mungu nisikilize. Unaweza kuwa katika ufalme kama huu wa Mungu na usimpatie roho wake nafasi, kutakuwa na changamoto zile ambazo utakutana nazo. Now, maisha ya mtu ambaye hajampa nafasi Roho Mtakatifu. Can I check that for few minutes? Ni nini dalili za maisha ya mtu ambaye hajampa Roho wa Mungu nafasi? Maisha ya mtu ambaye hajampatia Roho wa Mungu nafasi. Maisha ya mtu ambaye hajampatia Roho wa Mungu nafasi. Ni nini huwa inafanyika? Kwa sababu these are pillars. Then ni nini hutendeka usipompa Roho wa Mungu nafasi ya kukuhudumia? Dalili hizi zitakusaidia sana. Number one, hutakuwa na uwezo wa kushinda tabia fulani katika maisha yako. Hautakuwa na uwezo wa kushinda tabia fulani katika maisha yako. Hautakuwa na uwezo wa kushinda tabia fulani katika maisha yako. Wakati roho wa ufalme huo, hata wale wanatumika kwa ule ufalme mwingine, kitu cha kwanza ambacho wata make sure wanakupeleka uzaliwe ni roho wa hiyo kingdom. Na ndio sababu utasikia mtu ameua wazazi wake, ndugu zake, na hana shida, kwa sababu roho imebadilika. Na roho wa Mungu atakusaidia, utajipata unaokoa ndugu zako, unawasaidia, maisha yako inabadilika kabisa, kwa sababu umekubali roho wa ufalme wa Mungu akutumie. Nisikilize, usipompatia roho wa Mungu nafasi, utajipata kuna vitu huwezi kubadilisha, kuna tabia haziwezi badilika, kuna mambo hayawezi kubadilika. Kwa nini? 1 Samuel chapter 10 and verse 6. Roho wa Mungu akija kwako anakutoanga katika DNA ya kwenu, anakuingiza DNA ya Mungu. Good work. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kile kitu kitakusimamisha katika wokovu pasipokuwa na panic yeyote ni kwamba lazima uzaliwe, ujijenge katika roho, huyo roho wa Mungu. Na ndio sababu utajipata Mungu anamwambia Musa, tafuta wazee 70 ambao wewe unawajua. Kwa nini anawajua? Amewatrain, amekuwa na wao darasa, amewafundisha. Akamwambia watafute wale 70, kisha nichukue roho iko juu yako niwapatie, mfanye kazi na wao. Ni kweli they came wakiwa wavuvi, lakini wanahitaji roho ya ufalme wa Mungu. Basi nifuate, then nitakupatia spirit ya kuvua watu sasa. That's what Jesus tells them. Nitafute watu 70. Nisikilize, katika hema kama hii ya makutanio, kuhani alipokuwa anawahudumia, huyo roho wa Mungu, maandiko yanasema akashuka kwa watu wangapi? 68 katika nyumba. Lakini wawili walikuwa hawako, but they are connected in the spirit. Huyo roho wa Mungu akafika kwao. Nisikilize mtu wa Mungu, usipojijenga katika roho ya ufalme wa Mungu, huwa unakosa kubadilisha mambo fulani. Kuna vitu ambavyo utajipata kabla hujaokoka vilikusumbua, utajipata vitakusumbua mpaka kwa ufalme wa Mungu. Kwa nini hii kitu nimeokoka na hainiwachi? Kwa sababu haujampatia roho wa Mungu nafasi akuhudumie, akuhudumie, to serve you, to minister to you. Roho wa Mungu anatamani akisha kuja kwako huwa anakubadilisha. Hatukuwa hivi.
Akija kwako, mi hata nilikosana na my CRE teacher mimi nikiwa form 2, akatuambia wale watu wanafanyanga CRE wanakuanga wahubiri. Unajua nilidropia kabla tusijafanya mtihani. I dropped it. Mhubiri mimi nijikute nikiwa mhubiri. That's what I could say. Sikuwa na hiyo. Sasa ni wapi tulikutania? Hata mimi sijuagi. Mimi kuhubiri is just the grace, sijuagi. Ni sikutaka. Sasa akija Roho wa Mungu utageuzwa kuwa mtu mwingine. Hapa ndipo mtu wa Mungu unafunguanga milango haijawahi funguka kwenu. Hakujawahi tokea mtu akainuka level fulani, unajipata umeinuka. Nyumba ya kinanga hawa kijana hakuna mfalme amewahi inuka, but alipofika kwa kuhani, nisikilize mtu wa Mungu, akafanyiwa ibada, akaambiwa Roho atakuja sasa ya hii ufalme. Nisikilize, kijana alibadilika akawa mtu mwingine tofauti, mpaka ango yake anamuona haelewi, anamuuliza, hai Sauli, kwani mmetoka wapi? Maandiko yanasema akamwambia mambo ya punda, hakumwambia mambo ya ibada, kwa sababu alijua kuna kitu kimechange. Nisikilize, wakati unajijenga katika Roho wa Mungu, huwa unabadilisha maisha yako kwa wepesi sana. When you be, sasa pasipo kuelewa huwezi enda kule ujui. You go where you know you are going. Utaelewa mtu wa Mungu, nisikilize. Angalia huu mstari utakusaidia sana. First, Second Thessalonians 2:13. Wathesalonike wa pili 2:13. Kuna vitu ambazo zitakuwa ngumu kuacha. Wathesalonike wa pili 2, mtu wa Mungu, mstari wa 13. Second Thessalonians chapter 2 and verse 13. Kuna vitu itakuwa ngumu kuacha. Kinywa chako bado kitabeba matusi sana mingi, ile ambayo ulikuwa unatukanana kabla hujaokoka. Kinywa chako bado, moyo wako utabeba chuki sana. You are too slow, brother. Ile ambayo bado ilikuwa inakusumbua, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na nani? Na Roho, na kuiamini kweli. Thank you. Kuwatakasa katika Roho, mpate wokovu katika kutakaswa na Roho. So wakati utampatia nafasi, sasa utaelewa mtu wa Mungu, baada ya kumwamini Yesu ukaokoka, utajipata umetunza maisha ya wokovu vizuri, hauna reverse. Unasikia kutembea na Mungu, it becomes joy, it becomes your lifestyle, kutembea na Mungu. Sasa Roho wa Mungu anakushauri anytime unasikia umechoka, he empowers you. Maisha ya wokovu pasipo kumpatia Roho wa Mungu nafasi ni mzito kidogo. It's not easy. It's not easy. Na ndio sababu anasema basi msilewe tena mvinyo, leweni sasa Roho wa Mungu. Huwa anakulewesha Roho wa Mungu. Unasikia kumpenda Mungu sana. Unasikia kumpenda Mungu sana, vitu za Mungu sana. Number 2, wakati hujampa Roho wa Mungu nafasi, ni nini matokeo? Number 2, changamoto au mapito yako yanaendanga muda mrefu sana. Challenges zako hazikatiki haraka. Changamoto zako au mapito unayopitia, usipompa Roho wa Mungu nafasi, utakuwa bado kwa Mungu, lakini mateso ni mingi sana. Ai, ni nini huyu binti maana na vile anaombanga, ai, na vile anatuimbianga, wow, na vile anakuanga mzuri yake, mimi nampenda, lakini mashida haziishi usipompatia nafasi Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akija, ukimpatia room, atakusaidia kukata some problems, kukata some problems katika maisha. Ukimpa nafasi. Usipompa nafasi, changamoto zitaenda muda mrefu. Nisikilize, hakunanga vita ambavyo havina mwisho. Hakunanga hali unayopitia ambayo haina mlango wa kutoka. Nisikilize, nimefika point ambapo nikajielewa, nikipitia kitu muda mrefu, either ni reverse kwanza, nipige hatua moja nyuma, nijiulize, am I in the right way? Nikiona napitia kitu muda mrefu akitoki, nimeomba akitoki, Nimefunga hakitoki, nimekemea hakitoki. Narudi kwanza nyuma, niulize, am I doing the right thing ama wrong? Kwa sababu hakuna jaribio ambalo laweza likakupata ambalo si kawaida ya mwanadamu. Maandiko inasema hivi, likiwa ni nzito kukuliko, Mungu atakufungulia mlango wa kutoka. As long as it is a temptation, Mungu atakupa mlango wa kutoka. Lakini kama ni saizi yako, Mungu anataka ujifundishe ngoma. Yaani mtu wa Mungu ujifundishe kukaa vile watu wanaweza kukaa bila pesa. Unapita hali ya kukosa pesa kiasi, lakini huwezi kaa miaka yote unalianga tu pesa, pesa, Mungu pesa, miaka yote. Sasa nilikuwa 20, sasa niko 30, bado nalianga tu pesa. Niko 40. No, that's not God. Mgonjwa, nimekuwa mgonjwa miaka 5, 10, 15. Hapana, something is wrong. Mungu lazima akupe mlango wa kutoka. Sasa ule atakusaidia kuona mlango au njia ya kutoka, lazima umpe nafasi. Anaitwa Roho Mtakatifu. Nisikilize mtu wa Mungu, kitabu hiki kitakusaidia sana. Genesis 8 verse 1. Genesis 8 verse 1. Genesis 8 verse 1. Genesis 8 verse 1. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Tusome huo mstari na wewe. Aha. Wonderful. Aha. Wonderful. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi. Unajua maji yalikuwa yamekaa for how many days? 40 days. Ilinyesha 40 days. Ilikaa muda gani? 150 days. Ni jinsi gani unaweza ukatoa maji ambayo yamefunika milima, yamefunika miti? Maana miti yote, wale watu walipanda kwa miti, miti ilijaa maji, milima ikajaa maji. Ni jinsi gani unaweza toa hiyo bahari imejaa kila mahali, mtu wa Mungu? Haiwezekani. Basi Mungu akatumia njia ambayo wewe pia na mimi tunaweza tukatumia. Maandiko yanasema akamruhusu Roho wake, akavumisha upepo. That's the spirit of the Lord. Alipovuma maji ikatoka. Ikashuka. Usipompatia Roho wa Mungu nafasi, vita vyako vitakaa sana. Utapitia hali moja kipindi kirefu sana. Ni nini pastor? Na saa hizo nakuombea, nafunga kwa ajili yako. Ni vile tu wewe sometimes wakati kimeumana ndio nikikuita tufunge hutaki. Sasa wakati wewe kimeumana ndio nakwambia, unaniambia tufunge. Wewe huwezi kuniambia tufunge, siwezi kukubali. Hapana. Lakini kuna masaa Mungu ametuambia zote tufunge, tutafunga. Lakini tunataka kufunga, wewe hutaki. Ile masaa ambapo sasa at least Mungu ametupa break tupate ka sausage kidogo, unasema tena tukarudi. Nisikilize. Siku 150 maji ikapungua, maana Roho wa Mungu alianza kufanya kazi. Nisikilize. Angalia Zaburi, mtu wa Mungu, 46 mstari wa 9. Vita vyako vitakuwa vya muda mrefu kama hautampatia Roho wa Mungu nafasi. Utakaa mahali pamoja kipindi kirefu sana. Psalms 46 and verse 9. Aha. Some na wewe. Akavikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto wa. Huyu ni mtu ambaye ametoka level ya vita, amekuwa ndani muda mrefu, lakini Mungu anataka kumsaidia. Ikabidi aondoe kitu. Maandiko yanasema akavunja uta. Uta ni ule upinde wa kuweka mshale ndani. Anasema akakata mikuki, haipo tena. Na ndio sababu utasikia mtu kama Isaya anasema hivi, hakuna mshale, no weapon fashioned against my life shall prevail. Huyo ni mtu ambaye amekwisha kutoka katika vita, havipo tena. Anaweza akapita. David anasema naweza kupita katikati ya bonde na vuli za mauti, lakini sitaogopa mabaya. Yaani amefika point ambayo hababaiki na chochote. Kwa nini? Ako juu yake. Nisikilize, Roho wa Mungu anaweza akakusaidia. If I can get the English version, New King James, nipate Isaiah 59 verse 19. Wakati mawimbi imekuja, hata kutoa, lakini atakuinua juu yake. 59: avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta au mkuki, anakatakata hizo magari ya nini, anatoboa hizo. 19, brother, verse 19. Verse 19. Angalia hapa na, naomba tuangalie huu mstari na wewe kwa bidii, tusome na wewe. So shall they fear the name of the Lord from the